Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 aya ya 15 hadi ya 26. Wengine wa makutano walisema, atoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnaosema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo, hao ndio watakaowahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitarudi nyumba yangu niliyotoka. Atafikapo akaona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akawachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa jamaa ya Mungu, hatuwezi tukafanya kitu chochote kwa mafanikio bila ya kuwa na nguvu itokayo kwa Mungu. Yale yaliyo mazuri tunayoyafanikisha ni kwa sababu tu tunao uwezo, tunao nguvu ambayo tunatiwa nguvu hiyo na Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo inatufanya tuyatende yaliyo mema na kuyafanya kwa ufasaha. Kama tukitegemea nguvu zetu sisi wenyewe, tutaanguka. Hawa walimjaribu Yesu wakidhani kwamba anafanya kazi, anatoa pepo kwa kutumia nguvu ya mkuu wa pepo. Hakuna pepo yenye nguvu kuliko uwezo wa Mungu. Yeye Mungu ndio ana uwezo kuliko kitu chochote. Ndiyo maana tunasema Mungu ni mwenyezi, yaani ni mwenye nguvu. Kumbe sasa kama tunataka kufanikiwa katika yote tunayoyafanya, tumtegemee Mungu. Kwa wakati wetu huu, kuna watu wameparaganyika, kuna watu wanaonekana kukata tamaa kwa sababu matatizo yao wanataka kuyatatua kutumia nguvu zao wenyewe na nguvu za kibinadamu na nguvu za kiulimwengu. Hiyo haitawezekana. Ni lazima tuwe na nguvu itokayo juu, nguvu ya Mungu. Ndio maana Kristo kupitia maneno haya ya Injili anatusisitiza kama yule mwenye nguvu akiwa mwenye silaha, lakini akaja mwenye nguvu zaidi yake, atamshinda yule ambaye alidhani ana nguvu. Tusitegemee sana nguvu za kibinadamu na tukadhani kwamba hizo ndizo zinaweza kuweza kutuokoa. Tutaokolewa kwa nguvu na uwezo utaokao kwa Mwenyezi ambaye yeye ni mwenye nguvu daima. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina.